Kuhitaji kwa maisha yetu.
Youth for the youth, manze.
Ya Mungu sio kama ya mwanadamu.
Ati nini?
Songa mbele kiasi.
If it's today unaamka good nobody can stop the rain.
Che. Haya, kata DJ, kata DJ. Karibu sana Pasi.
Ndio hapo sasa.
Asante sana watu wa Free Area, mjambo. Watu wale ambao wako kule kwa reli, hamjambo?
Jambo.
Tuko pamoja. Asante sana kwa nafasi hii. Kwa majina yangu ni vile ambavyo nimeitwa Mchungaji Patrick kutoka hapa kwetu Nakuru, na nashukuru kwa sababu ya nafasi ya siku ya leo. Maana pia Mungu ameona ni vyema niweze kuhudumu nikiwa kijana na pia niweze kukuja hapa kushirikiana pamoja na vijana wetu, maana mambo sio shwari. Halo, mambo si shwari, mambo imeharibika, na basi inatulazimu sisi kama vijana tuweze kutoa miguu kwenye gunia, tuweze kujitokeza, tuchukue uongozi huu ili tuweze pia sisi kujikimu, tuweze hata kujilinda, si ndio?
Mambo ni shwari.
Na pia katika nafasi ile mimi ni mratibu wa mambo ya kindani ama mambo ya vijana pale kwetu Lanet chini ya Manabe Foundation, ambaye pia ni mwaniaji wa kiti cha ubunge na ni kijana kama sisi. Baada ya kutazama jinsi ambavyo mambo yanaendelezwa pale Bahati constituency, akaona ni vyema pia yeye akiwa msichana aweze kutoa miguu kwa gunia, aje akomboe Bahati, alete uongozi bora. Na pia niweze kuwashukuru vijana na niweze kuwahimiza ya kwamba ni vyema tuweze raundi hii kujitokeza, tuchukue kadi, maana mambo imeharibika katika mifuko yetu, mambo imeharibika katika mambo ya security. Sisi kwetu kama vijana ambao tuliishi kuwekelewa, tukaitwa wezi, tukaitwa confirm, tumeitwa majina mengi, lakini sasa wakati umefika tujitokeze sasa, tuende tuchukue hizi ofisi kubwa kubwa, tuweze kuhudumia wananchi, tuhudumie wazazi wetu, akina baba, wamama, wazee na pia akina mama tuweze kuwahudumia. Ni vizuri tuseme ya kwamba wazee wameshindwa na kazi, tuliwapatia nafasi waingie katika serikali waweze kutukumbuka sisi kama watoto wao, lakini wametusahau, wao wameweka tumbo zao mbele, na ndio maana sasa hata tukiwa hapa Nakuru tunasema ni watamu. Halo, tunasema ni watamu, tuweze kuwasukuma wote waende nyumbani, tuoccupy hizi ofisi zote, na najua ya kwamba itakuwa ni nzuri. Tena niweze kukashifu na kukemea habari ya insecurity ambayo iko hapa kwetu Nakuru. Ninajua ya kwamba hivi majuzi hata hapa Free Area tumeshuhudia mambo ya ukosefu wa usalama, na si kwamba hatuna serikali, serikali tunazo, tuliweza kuwarushia, kuwapatia kura hawa viongozi waingie katika bunge, waingie katika county assembly, waweze kutuletea ulinzi, lakini kwa sababu ya kuongozwa na tamaa zao na kuweka matumbo ambayo haishibi, tunawaita tumbo lisiloshiba, wameweka mbele, wanaenda kujitafutia wao peke yao. Lakini nazidi kuwaomba vijana 2027 tusifungwe macho, wacheni tuangalie mbele, tupatie vijana uongozi ambao wataingia pale na watatukumbuka sisi. Pia upande ule wa Bahati constituency tumeona vile ambavyo vijana wetu wanafungwa macho kwa kuletewa mchele na mbosho. Tunazidi kukashifu kile kitendo, tunasema sisi kama vijana hatuyuko njaa, sisi tuko sawa, sisi tunataka kazi ili tuweze kujisimamisha na kujikimu kimaisha. Ukinipatia leo mchele na unipatie mbosho, kesho utaniletea kweli? Halo, watu wa Free Area, mimi sijui mnafunikwa na nini. Sisi kwetu tunafunikwa na mchele na mbosho na shilingi 300 ambayo raundi hii tumekataa. Hiyo tumekataa, si ndio? Sasa Tuendelee kuchukua kura zetu, tukae tukiwa kadi, na najua ya kwamba itakuwa ni vyema. Na pia kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, Mungu atatupatia viongozi ambao watatoka miongoni mwetu. Nimeona watu kama akina Lang'ata hapa ambao wako tayari kukomboa kaunti yetu ya Nakuru. Nimeona mheshimiwa hapa ambaye anawania kiti cha ubunge hapa kwetu Nakuru East. Pia naye ni kijana. Wacha tushikilie vijana wenzetu, tusimame na vijana wenzetu. Wakiingia pale hawatatusahau, si ndio? Wakiingia pale hawatafanya nini? Hawatatusahau. Kwa hivyo kura yako ndio itafanya wewe upate kazi, kura yako ndio itafanya wewe ukose kazi, kura yako ndio itafanya wewe ukuwe na pesa kwenye mfuko wako, na pia kura yako ndio itafanya ukose pesa kwa mfuko, na ubandikwe jina, uitwe mlevi, uitwe mvutaji bangi, uitwe mlaghai wa dawa za kulevya. Ukitaka kuepuka hayo mambo yote, chukua kadi, iweke vizuri. Tutakapofika pale kwa debe, tuambie wale ambao wako, tuwatume watamu, alafu sasa tuchukue uongozi na itakuwa ni shwari. Asanteni sana.
Mwecheche.